Asifiwe.
Amina.
Mimi kwa majina najulikana kama Job Mogambi. Tuko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro, tunaendesha gurudumu la Injili. Amina.
Amina.
Basi bila kupoteza muda, wacha tuingie kwa maandiko mawili matatu ili tuweze kujua, tuweze kufundishana kidogo. Ujumbe wangu ni kuwajibika na kutowajibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi inataka tuangalie kuwajibika. Kuna watu walikuwa hawakuwajibika hata mwisho wakaleta maafa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu aliwatumia vizuri, alipowatumia vizuri wakafika mahali wakakosea. Kama umekosea, inafaa ujikumbuke na ujirudie. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tuangalie Mwanzo 3:9, unisomee mpaka 10.
Basi kitabu ni Mwanzo 3 kuanzia mstari wa 9. Inasema hivi: Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? 10. Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Tunaona ya kwamba maandiko yanatuambia Ibrahimu, maandiko yanatuambia Adamu. Adamu ndiye Yesu alimuumba wa kwanza, akamweka shamba la Edeni. Alipomweka kule akamwagiza vile anafaa kutunza hilo shamba na vile anafaa kuangalia hilo shamba na kuitengeneza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunaona ya kwamba alifika mahali akateresa. Alipokuwa ameteresa, yani akafanya dhambi, akarudi nyuma. Aliporudi nyuma sasa, badala ya kuwajibika, tunaona ya kwamba yeye alienda akajificha. Haleluya.
Amina.
Alipojificha sasa, Yesu anamuuliza ya kwamba uko wapi Adamu? Adamu badala ayatubu na kujikumbuka ya kwamba amekosea muumba wake, yeye anajificha uso wa Bwana. Haleluya. Kwa hivyo inatufundisha nini?
Amina.
Hata kwa makusanyiko kuna watu wengi wanahesabiwa leo, wewe ndio utafanya hivi, wewe utakuja utasikia sehemu fulani, lakini kwa sababu ya hiyo tendo lililofanyika mwanzo, unapata naye hata kuja na simu hata anaweza ifunga kabisa, ukimtafuta umuone, yaani anajificha pia. Badala ajikumbuke ya kwamba ile ni kazi ya Yesu na Yesu mwenyewe ndiye alimchagua, aweze kujikumbuka aseme ya kwamba wacha niende nifanye kazi yake, lakini anajificha na hataonekana. Haleluya.
Amina.
Hiyo inatufundisha ya kwamba iwe inafaa tuangalie sana, kwa sababu Mungu alipokutoa huko nje alikutoa na sababu. Alisema alipokuwa anatembea akapata mmoja asubuhi, akamlete ndani, akamlete mwingine, mpaka jioni akalete wengine. Sasa au kulete kule hapa ndani, kuna kazi anatakikana utende. Haleluya. Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Basi nisomee Mwanzo 4:9 tusikie pia vile Kaini pia hakuwajibika. Hiyo Mwanzo 4:9.
Basi kitabu ni Mwanzo 4 mstari wake ni wa 9, inasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia vile sasa Kaini anajibu kijeuri, badala ajue ya kwamba Mungu anamuuliza wapi ndugu yako. Hata kwa kusanyiko tuko kwa ndugu kwa kiroho, tumekutana hapa kwa kuendesha Injili. Sasa inaweza kuwa wewe unaulizwa wapi mwenzako, badala ujibu kwa njia ya sawa, huo unajibu kijeuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unasema mimi hata huyu simjui kama aliingia lini kanisani, hata sijamuona leo. Sasa badala ujue ya kwamba hii ni sauti ya Bwana inakuuliza ndugu yako ako wapi. Inaweza kuwa wewe si kumuua kwa roho, kuna mwenye si kumuua kwa panga vile Kaini alimuua. Unaweza kuwa kuna mwenye amemuua kwa roho akatoka kwa kusanyiko, lakini sasa sauti ikija ikiuliza, ni ujikumbuke na ujirudie, ujue ya kwamba huu mwenzetu huwa anafaa tumtafute mahali yuko, usirudi chini, unyenyekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unyenyekee ili uweze kuambia Mungu ya kwamba kweli huyu ndugu yetu tumekuwa tukisonga naye hivi, alafu sasa ikatokea hivi, lakini sasa twende magotini tuweze kubebeana mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi wacha tusonge tena kidogo tuangalie Isaya 38 nisomee 2 na 3.
Basi kitabu ni Isaya 38 kuanzia mstari wa pili nikielekea wa tatu. Inasema hivi: basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tunaona huyu mtumishi pia aliajibika kwa sababu aliambiwa atengeze nyumba yake. Sasa pale ilikuwa sasa yeye akajua ya kwamba kumbe mambo yameharibika. Akaona kufanya jambo la muhimu ni kwamba ni lazima ninyenyekee kwa huyu Mungu ili aweze kunihurumia. Akamkumbusha yale ametenda mema, akalia kwa Bwana, akatubu kwa Bwana, na Bwana tunaona ukisonga kwenda chini alimsamea na akamwongeza kipindi kingine cha miaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuwajibika kuko na faida yake sana.
Amina.
Usiwe mtu wenye usipokuwa uwajibiki. Unajua ukiwajibika ni muhimu zaidi, kwa sababu hata Yesu ni mwenye huruma. Huwa anaona kweli huyo mtu roho yake ni ya kupondeka, roho yake ni ya kunyenyekea. Alafu pia na yeye huwa anachukulia pale. Hata ndoa zetu vile tuko hivi, unaweza pata wazee au wamama hawajibiki. Kila mmoja anajua sehemu yake, hakuna mtu mwenye ajui sehemu yake. Lakini unaweza pata mtu hawajibiki mpaka inaleta shida kwa ndoa, watu wanafurugana mpaka inabidi mwisho wanatengana, kwa sababu wewe unajua laini yako ni hii, badala uweze kuwajibika kwa hiyo laini, wewe uko kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tuangalie kuwajibika.
Amina.
Hata kunavunja mandoa, kumevunja hata makusanyiko, kwa sababu watu wanaweza na wanasania vibaya. Badala wewe uwajibike kwa haraka, huo unajificha. Unajua huwezi kujificha uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaenda wapi dunia hii ujifiche? Kwa hivyo wapendwa, mimi nawaambia ya kwamba mahali popote ulipo, mahali popote ulipo na kutazama, mahali popote ulipo nasikia hizi vipindi vyetu, jua ya kwamba kama umeteleza au kama umeenda kinyume na Mungu, ni lazima uwajibike. Ukiwajibika ndio sasa na yeye Mungu ataona kweli huyo mtu ako na roho ya kupondeka. Haleluya.
Amina.
Atachukulia pale ili aweze kukutunza ndani ya wokovu, aweze kukutunza kama mtoto wake. Mimi sina mengi, mbarikiwe wapendwa. Niko na wenzangu hapa watasema majina, alafu tuendelee kuanzia hapo. Mbarikiwe sana. Mtumishi, karibu.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena kwa mara nyingine.
Amina.
Ujumbe wetu wa leo ulikuwa ni ujumbe mzuri, maana ilikuwa ni ujumbe kuhusu kuwajibika. Mwanzo hili swala zima, kuwajibika ni nini? Kuwajibika ni kujitolea, kuwajibika ni kufanya ile kazi uliyoitiwa. Tumsifu Yesu. Hata mimi niko na wenzangu, nitawaita wasimame, alafu nitaendelea zaidi.
Amina.
Karibu ndugu yangu Karabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa mtumishi Anderson Mramba. Tuko hapa Bombolulu chini ya mtumishi Servant Charles Ongoro, tukisukuma gurudumu hili la injili mbele ni kwa mataifa, ili watu wajaribu kuwa katika njia iliyonyooka ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Nena.
Pia sisi nasi tunajifunza kutafuta ufalme wa Mungu, na siku zote ndio tunakaa tukisoma neno, ili pia nanyi tumufahamishe, ili mwenye hekima azidi kuwa na hekima na akae katika utakatifu. Tumejifunza hapa kuwajibika kwa ndugu ambaye amemkosea Mungu. Unapomkosea Mungu, jukumu la kwanza mwanadamu ni ajirudie, ujue lile kosa, uende magotini, ukatubu lile dhambi kwa Mungu na ulitaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 20 pale utakuta Ibrahimu na mke wake wanaingia katika nchi ya Wamisri ambayo ilikuwa inaitwa Gerari.
Gerari.
Sasa ile nchi ilikuwa ina mfalme anaitwa Abimeleki, lakini yule Abimeleki alikuwa ameonekana na Abrahamu ya kwamba hana hofu ya Mungu. Sasa Ibrahimu akapata maono kutoka kwa Mungu ya kwamba unapoingia katika Gerari usijaribu kusema huyu ni mkeo, sema ni ndugu yako. Basi hekima ile akaijua, akaimwambia Abimeleki.
Lakini Abimeleki akapendezwa na mke wa Abrahamu, baadaye akamchukua. Lakini alipoenda usiku ule hakulala, aliteswa na kipigo cha Mungu, hatimaye hakulala naye. Lakini ukisoma hiyo mstari ya mwisho huko kabisa, wa mwisho mitatu, tunakuta ya kwamba Abimeleki alimwendea Ibrahimu na sadaka na mifugo, ya kwamba anajua ya kwamba amekosa, akaomba msamaha na Mungu akamsamehe. Wewe ndugu yangu, unapomkosea Mungu, jaribu kurudi kwa Mungu, ombe msamaha. Na hayo machache, mbarikiwe kwa hiyo.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Tumekuja vile vile ni kuwajibika. Utakapomwajibikia Bwana na kufanya kazi za Bwana katika njia inayofaa, basi hakika Bwana atakutetea katika mapito yako. Utasikia wengi wanalalamika, oh, mimi nimeokoka lakini bado ninanyongwa na wachawi. Ni kwa sababu bado hujafahamu kumwajibikia Bwana katika ule uokovu wako. Mtafute Bwana kwa bidii ili kusudi yale mapepo yaache kukunyonga. Nitaitisha tena mwingine akapate kunena mawili matatu. Karibu ndugu yangu Festus.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu kama mlivyosikia, najulikana kama mtumishi Festus Nzai. Nikiwa mahali hapa niko chini ya mchungaji Charles Ongoro, niko ajili ya kusukuma gurudumu hili la Injili pamoja. Kwa wote mnaotutazama nasema karibuni. Basi kama mlivyosikia, ujumbe wa leo ni kuhusu kuwajibika. Ni kweli kabisa, tukiwa kama wanadamu sisi ni viumbe tulio dhaifu, na katika kutembea, katika kunena, katika kuwaza watu tunamkosea Bwana. Lakini la mwisho ama la muhimu ni kwamba tutakapojitambua kwamba tumenenda katika mwenendo ambao hampendezi Mungu, basi tunalo jukumu la sisi kwenda mbele za Bwana na tukapate kuomba msamaha kwa hali ya kutubu, ili akapate kutusamehe, kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema na neema. Nitaongeza andiko moja katika kitabu cha Ezekieli 33 mstari ule wa 10 na 11. Nitasoma, inasema: ewe mtu, waambie Waisraeli jambo hili, nyinyi mwasema tumezidiwa na makosa na dhambi zetu, tunadhoofika kwa sababu yake, tutawezaje basi kuishi? Mstari wa 11, basi waambie, kama niishivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu, naapa kwamba mimi sikifurahii kifo cha mtu mwovu, bali napenda mtu mwovu achane na mwenendo wake mbaya apate kuishi. Tubuni, achaneni na mwenendo wenu mbaya, enyi Waisraeli, kwa nini mwataka kufa? Tumsifu Yesu. Andiko hili hapa tunaona ni Bwana mwenyewe anamtuma nabii Ezekieli akawaeleze Wanaisraeli katika mambo yale ambayo walikuwa wanayatenda yalikuwa ni machukizo ama ni dhambi kwake. Na katika hali hiyo ya upendo wa Mungu anawaonya wakapate kuachana na mwenendo wao, yaani waajibike kwa zile dhambi ambazo wanazitenda mbele za Mungu, wakapate kupata wokovu baada ya kufa, sababu kama tunavyojua maandiko yanasema mwisho wa dhambi ni mauti, na Mungu anasema hapendezi na kifo cha mtu yule anayekufa katika dhambi. Hivyo tukiwa kama wanadamu, unapokosea ama unapomkosea Mungu, hakikisha unawajibika kwa ile dhambi kwa kuweza kumlilia Mungu kwa kutubu, naye atakusamehe na atakufanya kiumbe kipya, na utaweza kuona ufalme wa mbinguni na hata baraka zake tukiwa hapa duniani na hata katika dunia tujayo. Mimi nawaomba tukapate kuwajibika, tusiwe watu wa kujilaumu na kujikana, maana Yesu alimwaga damu yake kwa sababu ya kuweza kutuosha dhambi zetu.
Ndio.
Mbarikiwe. Yesu amani watendee mema.
Amina, amina, amina.
Amen. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Amina.
Ndugu yangu ameongea maneno mazuri sana, maana hata pia tukiangalia wakati wa Yona, Yona alipoenda akaiambia nchi ya Ninawi kwamba itaangamizwa, wale watu walikuwa na nafasi ya kuitoroka ile nchi, lakini hawakufikiria hilo. Wao walipiga goti wakamrejelea Mungu wakamwomba msamaha. Hata wewe ndugu yangu, wewe dada yangu, wewe mtoto wangu na wewe mzazi wangu, fikiria yale uliyomkosea Mungu ukapate kumrejelea katika hayo, ili kusudi akapate kukusamehe. Nitamkaribisha mwingine tena. Karibu ndugu yangu Alfred.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Alfred Katana, niko hapa sehemu ya Bombolulu.
Amina.
Basi kama ujumbe wetu unavyosema ya kwamba kujirudia. Ukweli kabisa ni kweli sisi ni wanadamu. Na katika ubinadamu huwa tunayotenda na mengine tunayo ambayo tunayafanya, na hata kuiepuka huwa ni ngumu saa zingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Basi katika hali hiyo Mungu anasema kuna kitabu kimoja pale inasema ya kwamba wakati wana wa Israeli walipotenda maasi, kisha Bwana aliposema nao akawaambia ya kwamba nirudieni mimi, maana kwa hakika wa kumrudia Yesu, hapo ndipo sisi tunapata uzima na tunazidi kukomaa katika safari ya wokovu, na ili kwamba tukaweze kuipata ile ahadi ambayo yeye mwenyewe alituahidia. Kwa hayo machache, mbarikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Amina.
Tumsifu tena Yesu.
Amina.
Amina.
Katika hili swala zima la kuwajibika tunakuja kuona uzao wa Eli ukiangamizwa kwa ajili ya kutokuwajibika wale wana wa Eli. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Maana Samueli alipoingizwa katika hekalu, yeye aliwajibika katika kazi za Bwana, naye aliinuliwa kiwango hadi kiwango, akanawiri. Kukawa yani hata Mungu akawa anamtumia Samueli. Na si eti Eli alikuwa hana watoto, Eli alikuwa na watoto, lakini watoto wa Eli hawakuwajibika katika kazi za Bwana, hata walikuwa wakitenda dhambi maovu ya kulala na wake za watu. Ndio maana Mungu akawakataa. Kwa hivyo hata wewe ndugu yangu, inaweza ikawa katika uzao umealikwa, lakini usipowajibikia kile ulichoalikiwa, basi utaingia jehanamu pasipo mwenyewe kujitambua.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Nitasoma kitabu kimoja nikimalizia. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Yaani tunaambiwa hapa Samueli aliendelea kumtumikia Bwana mikononi mwa Eli. Kwa hivyo hata wewe kaa chini na mchungaji wako ukimtumikia Bwana ukapate kubarikiwa. Nitamkaribisha mchungaji wangu Charles Ongoro. Karibu mchungaji.
Amina.
Amina.
Makofi, makofi, makofi. Tumsifu Yesu wapendwa.
Amina.
Nashukuru sana vile tunavyoenenda kipindi hiki, nafikiri mnaelewa ni Tuesday leo na Friday. Kwa majina yangu kamili ni Mchungaji Charles Opondo Ongoro. Tuko hapa Bombolulu tukisukuma ili gurudumu. Wapendwa, ujumbe uliokuja ni ujumbe mzito sana. Kwanza ujumbe wenyewe ni kuwajibika na kuteleza. Ameanza mtumishi kwa kusema ya kwamba waliteleza Kaini kwa kumuua mwenzake, lakini kuteleza kulianza na Adamu na Hawa kwa kula lile tunda. Katika hii dunia tunateleza kwa mambo mengi. Ukiangalia Musa aliteleza kwa hasira, akapiga jiwe kwa nguvu. Ukiangalia wengine wengi kama kina Sulemani aliteleza kwa kulala na mke wa Uria. Kila mtu anateleza. Daudi pia akateleza kwa mambo mengi. Kwa hivyo tunateleza, lakini tunapoteleza katika jambo lolote tusimwache Bwana. Wacha tumrudie huyu huyu Bwana na yeye ndiye atatuokoa. Tutasoma kitabu kimoja, Zaburi 73:2, hata usisome, nitakieleza tu. Zaburi 73:2, wakati Daudi anasema miguu yangu imepotoka na ilikuwa tayari kuteleza. Daudi alikuwa anateleza kwa wivu, na wakati huo alipokuwa anateleza kwa wivu akagundua ya kwamba ameteleza na ameingia katika dhambi, akawajibika kumrudia Bwana kwa haraka ili dhambi yake akapate kusamehewa. Wapendwa mnaotutazama siku ya leo, ujumbe huu unakufaa sana. Hata wewe siku moja ukiteleza kwa jambo fulani, usimkimbie Yesu, rudi tu kwa Yesu, maana Yesu ndiye mwenye msamaha. Watu wengi wakishakosa wanakimbia makusanyiko, wanaenda wanaketi nyumbani, wanapotea kwa sababu hawataki kuwajibika na kutubu. Ningeomba tu wapendwa, tuwe na roho ya kunyenyekea tunapomkosea Kristo, tutubu na kurudi mahali pake. Usisahau kwamba hata Kaini mwenyewe alipolia na kumwambia Bwana, nitafanyaje? Nimepigwa muhuri, alisamehewa Kaini kwa kumuua Habili. Hata wewe ni nani usisamehewe na Bwana wakati umekosa? Tunateleza kwa kuzini, mtu anaingia kwa usherati alafu anapotea kabisa. Ukiteleza, piga magoti, tubu na uingie kwa njia ya sawa, na Yesu Kristo atakusamehe. Ningesema hivi, kwa mioyo yetu kuwa migumu, Yesu pia anajua, na alipojua namna hiyo, katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wa 2 anasema, ninaenda kuwaandalia makao, nami nikishawaandalia makao mahali nilipo nitakuja kuwachukua niwapeleke kwangu. Yohana 14:2. Sasa Yesu ameandaa makao. Akishaandaa yale makao, kisha atakuja kutuchukua. Lakini Yesu angesema ya kwamba naenda kuandaa makao alafu nitume fea, basi wengi tungekula fea, kwa sababu bado tunataka kuishi duniani tukifanya dhambi na hatutaki kutubu.
Kama vile watu wanavyokula fea za vijana na wasichana. Yesu angesema haji mwenyewe atatuma fea, kila mmoja aende mbinguni na fea yake, wengi hawangefika kwa sababu tunakataa kutubu. Leo hii ninakwambia tu tikiti ama fea yako ya kwenda mbinguni ni unapoteleza utubu, uzidi kuwa mtakatifu. Rua, una jambo nafikiri nashuhudiwa na Roho, malizia alafu tufunge hivi.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Ni kweli tunatakiwa kusimama katika njia ambayo ni ya sawa, na kukosea ni kwa mwanadamu, unaweza ghafilika ukakosea.
Mm.
Ndiposa katika kitabu kile cha Wagalatia 6 kuanzia 1 inasema mtu yoyote akimpata ameghafilika, basi nyinyi mlio wa roho, anasema mregezeni mtu kama huyo katika njia ya upole, huku mkijitazama nyinyi wenyewe msije mkaangukia hapo.
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna kuteleza, lakini chunga mpendo unayenitazama, usije ukajitelezesha, usije ukafanya dhambi kwa makusudi, kwa kusema kwamba kuna kutubu.
Mm. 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 Mm.
Utakuwa ni sawasawa na unamregesha Yesu tena msalabani.
Mm. Mm.
Mbarikiwe kwa hayo.
Amina, amina.
Amina. Amina.
Pointi muhimu sana. Wakati unapotenda dhambi ya kusudi, Waibrania hapo 10:26, ile dhambi ukiitenda saa hii alafu usitubu, ukifa usiku huu unaingia jehanamu. Kwa hivyo hiyo ndio hatari yake tu, unaweza kukosa nafasi ya kutubu kwa sababu wakati umeitenda na ujisahau unapotea kabisa. Mimi nashukuru sana na nasema ni asante kwa kila mmoja. Yesu Kristo awabariki. Karanga ni tamu sana, na kila mmoja anayeingia hotelini husema niwekee karanga na chapati mbili, lakini ile ile karanga ukipewa sufuria nzima, kesho ukiitwa ule karanga utaikimbia. Tunaenda na kiasi, na kiasi chetu kimetoshea kwa leo. Mbarikiwe sana.
Amina.